Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Februari 23, siku ya Jumatatu, mada ikisema mkidumu katika ile imani. Somo wa Kolosai 1:23, unadhani Paulo anamaanisha nini anaposema mkidumu hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara katika imani? Tazama pia Wakolosai sura ya 2 aya 5 na Waefeso sura ya 3 aya 17. Kuna aina nne tofauti za kauli za ikiwa katika Kiyunani, kila moja ikiwa na tofauti ndogo ndogo ya maana. Ile ambayo Wakolosai 1:23 inaanza nayo inachukulia kwamba hali hiyo ni kweli, yaani Paulo anawatia shime Wakolosai kwa wazo kwamba kwa hakika watadumu katika imani. Kama Paulo anavyoelezea hivi punde, tayari ameona ushahidi wa imani na uthabiti wao. Wakolosai 2:5. Hata hivyo, tumaini lao bado linategemea kudumu kwao katika njia ya imani walioingia. Wazo hili la kuendelea ndiyo maana ya neno la Kiyunani linalotafsiriwa dumu. Wakolosai 1:23. Linatumika kwa waandishi na Mafarisayo walioendelea kudai kwa Yesu jibu la afanyweje mwanamke aliyekamatwa akizini, Yohana 8:7. Pia kuhusu Petro akiendelea kugonga mlango baada ya Rhoda kuitambua sauti yake, lakini aliuacha ukiwa umefungwa na kukimbilia ndani kuwaambia wengine, Matendo 12:16. Pia linatumiwa na Paulo ambaye anamtia moyo Timotheo kudumu kuwa mwaminifu kwa maagizo ya kimafundisho na kivitendo aliyoyatoa, Timotheo wa kwanza sura ya 4:16. Maana yake hapa inafanana isipokuwa kwamba inatumika kwa waumini kwa ujumla. Kama tutakavyoona katika somo la juma lijalo, Paulo anao wasiwasi kwamba Wakolosai wanaweza kufuata njia za wokovu za kibinadamu badala ya kushika sana tumaini linalotolewa na Injili. Tazama kwa mfano Wakolosai 2:8, 20 hadi 22. Kirai kuwekwa juu ya kinamaanisha kuweka msingi thabiti wa imani na upendo unaotegemea neno la Mungu. Tazama Mathayo sura ile ya 7:25, Waefeso 2:20 na Waefeso 3:17. Kuhusiana na wazo hili ni neno la Kiyunani linalotafsiriwa imara, likirejelea jengo lisiloweza kuondoshwa na kwa kuongezea Mkristo ambaye hawezi kugeuzwa na kuliacha tumaini la Injili. Kolosai sura ile ya kwanza 23. Neno hilo hilo linatumika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 58. Mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kinyume na imani iliyozoeleka kwamba ukipata wokovu kama huwezi kuupoteza, Paulo anasema jambo tofauti kabisa. Uzoefu wako umekuwa nini kuhusu umuhimu wa kuendelea kuitendea kazi imani? Yaani, kwa nini daima unapaswa kufanya uchaguzi wa makusudi wa kufanya hivyo? Nini kitatokea usipofanya hivyo? Hii ni Februari 23, siku ya Jumatatu, mkidumu katika ile imani. Mungu atubariki sote na nikutakia wakati mwema.